Edgar, tukazungumze na mzee wa Saluti. Mzee Saluti, kwanza heshima yako.
Bwana nzuri, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kwanza tuko vizuri, sio kwa ujanja wetu, ni Mwenyezi Mungu katupa pumzi ya kutupa kibali cha kuendeleza gurudumu hili, na si kwa ujanja wangu pia. Mashwishi TV watu ni wengi, Tanzania ina watu wengi takriban milioni 60, lakini mkaona twende kwa mzee wa Saluti tukapate maneno mawili matatu. Hiyo pia ninaweza nikasema si kwa ujanja wangu, hizi ni neema na rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwakaribishe bwana, shukrani sana na karibuni, karibuni sana.
Tunaanza na hili mzee wa Saluti, maana Simba mmesajili wachezaji takriban 6-7 hivi, sina uhakika nao sana, lakini mmeachana na wachezaji wengi pia katika klabu yenu ambao wengi walikuwa hawachezi hapa katikati, lakini kwenye Mapinduzi Cup baada ya kutraiwa na mwalimu Benchika akaona kwamba hawamfai katika kikosi chake na kusajili wachezaji wengine. Hauoni kama itakuwa kuleta shida kwa sababu wachezaji wengi wameondoka ambao wamezoea kwenye kikosi, lakini wachezaji wapya wengi wameingia katika kikosi chenu?
Kwanza kabla ya yote tuanze kuhesabu pamoja waliotoka na walioingia. Tunaanza waliotoka. Waliotoka ametoka Nasoro Kapama, mchezaji wa kwanza huyo. Katoka Mohamed Musa, mchezaji wa pili. Katoka Jimson Mwinuke, mchezaji wa tatu. Katoka Shaban Idi Chilunda, mchezaji wa nne. Katoka Moses Phiri, mchezaji wa tano. Katoka Jean Marc Otos Baleke, mchezaji wa sita. Kwa hiyo waliotoka ni wachezaji wangapi? Sita. Tuhesabu sasa walioingia. Walioingia wa kwanza ni Saleh Karabaka, wa kwanza. Wa pili ni Ladack Juma Chasambi, wa pili huyo. Wa tatu ni Edwin Balua, ni watatu huyo. Wa nne ni Babakar Sar. Wa tano ni Fred Koblan. Wa sita ni ambaye ametoka nani, ndo hivyo nimesema Fred Kouablan. Na kwa hiyo in short tumesajili wachezaji sita, tumetoa sita. Kwa hiyo mzani bado umebalance. Swali lako linasema huoni kwamba italeta shida? Tumetoa wachezaji wenye uzoefu afu tumekuja kuleta wachezaji wapya. Katika hao wachezaji sita, wanne ni wachezaji walikuwa hawapati nafasi mara kwa mara. Mmoja alikuwa ni mchezaji ambaye, au wawili walikuwa ni wachezaji ambao wanapata nafasi mara kwa mara, ila katika hiyo nafasi walikuwa wanapata mara kwa mara walikuwa wanapishana. Kwa hiyo kwangu huwa najadili mpira kama timu ya daladala, yani kama daladala, anashuka mtu anapanda, anapanda mtu. Kwa hiyo ndio timu ilivyo hivyo. Hakuna timu ambayo mchezaji anacheza milele, itafika wakati wake ataondoka. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi kabisa. Kikubwa usajili mpya, tuombee dua tu waweze kufanikiwa. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema ni hilo. Yes, ndugu yangu.
Wachezaji hao wote ambao wameondoka, lakini watu kuonekana kwamba wana Simba wana huzunika zaidi kuondoka kwa Jean Othos Baleke pamoja na Moses Phiri. Wachezaji hao inaonekana kwamba wana Simba wengi wameguswa, hasa hasa Jean Baleke, kwa sababu kwa kipindi hiki alikuwa anafanya vizuri, japokuwa kuna upepo kama uliingia alikuwa anapoteza sana nafasi za kushinda katikati hapa. Kwako wewe hiyo imekaaje? Kwa sababu wewe pia ni mdau na shabiki wa mnyama.
Yes, ni kweli. Katika haya maingizo, haya matoleo manne, watu hawakushangaa sana. Watu walishangaa hapa kwa Moses Phiri na Jean Marc Otos Baleke. Na mimi binafsi kwa Moses Phiri nilitegemea kitu kama hicho, kwa sababu ni mchezaji ambaye baada ya kuumia msimu uliopita mechi ya Kagera Sugar Kaitaba kule, hakuweza kupata nafasi kwa sababu ya kuwa majeruhi.
Alafu akakumbana na changamoto ya mwalimu aliyokuja, alikuwa ni mwalimu mpya ambaye hakumkuta akiwa anacheza. Kwa hiyo alimkuta Jean Marc Otos Baleke. Katika kumkuta huko, Baleke akawa anamuimpress kocha na akawa anafunga magoli ya kutosha tu. Nadhani tuliona alipiga hat-trick mfululizo, hat-trick mbili, akafunga magoli mawili, kwa hiyo akawa amewaka. Kwa hiyo kocha moja kwa moja akawa ni Baleke akawa ni mchezaji ambaye ndio chaguo lake. Na pale alipopona Moses Phiri hapakuwa tena na excuse. Kocha aliona mimi nitaendelea na huyu huyu Jean Marc Baleke kwa sababu ndio ambaye ameni impress. Kwa hiyo kwa Moses Phiri sikushangaa sana kwa sababu alikuwa amesha lose ile hope ya kupata tena namba. Kila kocha akija akuwa anapata namba. Na wewe chunguza vizuri, baada ya majeruhi Moses Phiri alivyorudi, sidhani kama kuna mechi hata moja alimaliza dakika 90. Sikuona mechi hata moja. Kwa hiyo mechi zote alikuwa anaingia, anatoka sabu, anaingia, anaingia sabu hivyo. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini kuachana na hivyo, inatakiwa washabiki tukubaliane na hali. Inatakiwa washabiki tukubaliane na uweledi wa timu ambavyo inavyoendeshwa. Unapokuwa darasani kuna mtu anaitwa mwalimu. Mwalimu ndio anatengeneza saikolojia ya wanafunzi wake ili waweze kufanya vizuri. Alafu katika mwalimu darasani kuna mtu anaitwa monitor. Kwa watu wa vyuoni wanaitwa CR, yani class representative. Kwa kifupi wanasemaga CR au class rep. Huyu ndio atakuwa anampa feedback mwalimu jinsi ambavyo mwalimu atapokuwa majukumu yake hajatimiza vizuri, yeye ndio anamsaidia. Kwa hiyo hii klabu imeendeshwa kwa uweledi. Ndio maana klabu tukamsajili mtu mmoja anaitwa Mwalimu Benchika. Benchika alipokuja akasema maneno machache sana yenye maana kubwa, akasema hivi: nimekuja hapa mimi huwa sana nazingatia nidhamu, nitampa mchezaji nafasi pale ambapo ataponi impress, ataponionyesha kwenye kiwango chake kwenye mazoezi, ndio nitampanga na sitoangalia nini jina la mtu. Washabiki walifurahi sana,
Yale maneno.
na ikiwepo mmoja ni mimi, na baadhi ya washabiki wengine wakasema hivi, tumwachie mwalimu nafasi yake.